Na michezoni, bingwa mbio za mita 1500 za mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola makala 2006 Augustine Choge anabashiri kuwa timu ya Kenya ya mbio za mita 1500 kupokezana vijiti kwa wanariadha wanne itavunja rekodi ya dunia wakati wa mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti nchini Bahamas baadaye wiki ijayo. Choge aliibuka mshindi wa mbio za mita 1500 katika mashindano ya riadha ya polisi mapema hii leo.
Licha ya kuwa mwanariadha wa mbio za mita 5,000 kwa kawaida, bingwa wa mashindano ya nchi za Jumuiya ya Madola makala ya mwaka 2006, Augustine Choge alishiriki mbio za mita 1500 wakati wa mashindano ya riadha ya idara ya polisi katika uwanja wa Kasarani. Mbio hizo pia zilimjumuisha bingwa wa mashindano ya viwanja vya ndani Caleb Mwangangi na vilevile Paul Kipsiele Koech. Mwangangi alipigwa upato kutoa ushindi haswa baada ya kuchukua uongozi katika mita 100 za mwisho, huku Choge akitoa upinzani mkali na hatimaye akaibuka mshindi wa idara ya polisi kwa kutumia muda wa dakika 3 sekunde 35.5, huku Mwangangi akilazimika kuridhika na nafasi ya pili.
Main aim this year actually is focusing on the Commonwealth Games, which will be held in at the end of the season. So today's race was one of the build-ups.
Augustine is tough. I've been racing him all through. He was my teammate in indoors. I won him.
Katika mbio za mita 1500 upande wa wanawake, Janet Kisa aliibuka mshindi mbele ya Stacy Ndiwa na Florence Kipkorir. Timu ya kitengo cha GSU ilitawala mbio za kupokezana vijiti, huku timu ya wanawake ikitoa ushindi wa mbio za mita 100 na mita 400 kupokezana vijiti. Timu ya wanaume nayo iliibuka washindi wa mbio za mita 100 kupokezana kijiti. Mashindano hayo ya siku mbili yalikamilika mapema hii leo. Lynn Wachira, KTN Michezo.